The coast, or let's go to the coast, and Kenya's former cabinet minister and diplomat Chirau Ali Mwakwere has suffered a setback after his running mate Simon Mkalla ditched him for ODM candidate Dr. Issa Chipera. Mkalla says he trusts Chipera is the man to deliver the much needed change in Kwale constituency. Wiper leader Kalonzo Musyoka had endorsed the Ali Mwakwere and Mkalla pair at a rally in Kinango a week ago. ODM is expected to conduct party primaries in Kwale County tomorrow, and Chipera will be facing off with the former permanent secretary Mohammed Mwarapayo and Mwachai and businessman James Dena.
Leo na furaha ya kutangaza ya kwamba Dr. Issa Chipera amepata mgombea mwenza ambaye atafanya naye kampeni na kuchukua uongozi wa ugavana hapa Kwale, na si mwingine bali ni mwanasiasa mwenye kuheshimika aliyekuwa chairman wa ODM kwa muda mrefu sana, ambaye hawezi kumwacha baba peke yake, ambaye tuko naye hapa katika hii house na sikuna mwingine ni Bwana Simon Mkalla. Tafadhali.
Sasa mimi naunga mkono kabisa kumchagua Daktari Chipera awe gavana wetu wa Kwale. Na mimi nataka kuunga mkono mambo ambayo daktari amesema. Mimi nikiwa running mate wake, msimamo wangu kwanza pamoja na yeye ni kuangalia mabadiliko kwa vijana wetu wa Kwale waliosoma na ambao hawakusoma. Wengi wamekosa nafasi za kazi. Mtu na digrii yako lakini huna kibarua.
Chipera nimekaa naye, namjua capacity yake na capability yake. Kwa hivyo nawaambia kama kiongozi wenu mupige kura hapa kwa Dr. Chipera, tutakuwa hatujapoteza.